Ni wakati uliofika ambao mkulima sasa kile alichovuna na akapeleka kwenye ghala ndicho ambacho atalipwa. Hayupo mtu atakayempunja kilo 1, kilo 2 wala kilo 3. Kwa hiyo nitoe wito kwa wakulima wote sasa kuleta mazao yao ghalani, kuleta mazao yao kwenye vyama vya msingi, kwa sababu ndiko ambako kuna usalama.
Lakini mpango uliopo ni kwamba tunapoendelea na ufuta, chama cha msingi kutoka kwenye ushuru wake kitachangia shilingi 2. Chama kikuu kutoka kwenye ushuru wake kitachangia shilingi 2. Lakini pia wenzetu wa bodi ya maghala pia watachangia shilingi 2. Kwa hiyo tutapata shilingi 6 kwenye kila kilo. Na tumejipanga kwamba kwenye msimu wa korosho unaokuja kila chama cha ushirika ndani ya maeneo ya kusini kiwe kimepata mzani kama huu. Kwa hiyo tunaamini kwamba ndani ya mwaka huu utaona mabadiliko makubwa kabisa katika mfumo wa usimamizi kwenye hivi vyama vya ushirika.
Uendeshaji wa maghala baadaye ni kwamba baada ya mizani hizi kutumika, taarifa zikishachukuliwa hapa zitakuwa zinatangulia moja kwa moja kwenda kwenye ghala kuu. Kwa hiyo ujanja ujanja wa katikati ambao unatokea kati ya kutoka kwenye ghala la AMCOS kwenda kwenye ghala kuu, tunaamini tutakuwa tumemaliza.
Mizani hizi zinaenda kupunguza changamoto ambayo ilikuwa inatokea huko nyuma ya upungufu wa mizigo ya wakulima, kwani ina uwezo wa kutoa risiti papo hapo, lakini pia mkulima mwenyewe anaona vipimo vyake vya mazao kwenye mizani, lakini pia inaweza kusafirisha taarifa kutoka hapo ambapo amepima kwenye chama cha msingi kwenda kwenye ghala kuu.
Kwa hiyo serikali naipongeza sana, nampongeza sana Mama Samia kwa kutuletea mizani hizi. Na vyama vya ushirika sasa hivi unaona watapata changamoto kubwa sana. Kama walikuwa wanaiba, basi sasa hivi watakuwa macho, hawatawaibia wakulima.